Na neema. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakuomba tena saa hii, siku hii, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe na jina lake Yesu litukuzwe. Karibu kwa asubuhi nyingine nzuri ya kupokea neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni upanga, ni moto. Neno la Mungu li hai, lina nguvu ya kutusaidia. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Tunahitaji kushibishwa roho zetu kila saa na kila wakati ili tukue, tuongezeke, tuendelee kumtumikia Bwana Yesu. Ujumbe ulioko hapa ni huu: kazi moja kubwa muhimu duniani. Tuijue, tukumbuke, kuna kazi moja kubwa na muhimu katika dunia. Neno la Mungu ni kutoka kile kitabu cha Marko, sura ni ile ya 3, mstari ni ule wa 35. Marko sura ile ya 3 na mstari wa 35 anasema, kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu. Mistari ya nyuma hapo ni Yesu huyu anajibu habari hii na ambayo anaeleza nini ambacho yeye akikiona au Mungu anapoona niseme kinamfurahisha sana. Kazi moja kubwa na ya muhimu dunia yote, duniani mote, kuna kazi moja tu iliyo kubwa na ya umuhimu sana, ni hii, na ambayo hata Mungu mwenyewe ameionyesha, ameifanya, anaifanya. Yesu anasema, mistari ya nyuma anasema ni jinsi ambavyo walikuwa wakiongea naye na kumwambia juu ya wazazi wake na mambo mengine mengi. Ndipo mstari wa 35 hapa Yesu anaonyesha, kwa maana mtu yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu. Yesu anawataja au anaweka wazi kujulikana ndugu zake, rafiki zake, wapendwa, watoto wake ni wepi? Walio ndugu za Yesu ni wepi? Ndugu za Yesu ni wepi? Ambao Yesu anawapenda ni wepi? Anasema ni wale wote wanaoifanya kazi moja iitwayo mapenzi ya Mungu. Kazi moja iitwayo mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo anaonyesha wazi hapa. Anasema mtu atakayefanya mapenzi, yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu tu, mapenzi ya Mungu tu, huyo ndiye ambaye atakuwa ni ndugu yake. Kwa hiyo hii inatudhihirishia wazi kwamba kazi moja iliyo kubwa ambayo tunatakiwa tuijue, tena tuifanye, tena tuizingatie, tena tuiendee, tena tuiangalie kwa macho yote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, na kwa mali na vyote tulivyo navyo, vyote vinatakiwa kuhusika kufanya kazi ya Mungu. Nyumba tulizo nazo zihusike kwa kazi ya Mungu. Magari tulio nayo yahusike katika mapenzi ya Mungu. Vitu vya fedha na mali, elimu tulizo nazo, hali ya unyonge tulio nayo, hali ya shida tulio nayo, vyote vihusike kuwa ndani ya kumtumikia Bwana Yesu. Vimtumikie Bwana. Anasema kwa kuwa atakayefanya mapenzi yangu naye. Yesu alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Hawa watu wa dunia wakamwangalia, wanataka kumrudisha upande mwingine. Yeye anawaambia, ndugu zangu, na kama ni mama zangu na baba zangu, rafiki zangu, wapendwa wangu, ni wale au ni yule anayeyatimiza mapenzi ya Baba, anayeyafanya mapenzi ya Mungu Baba. Huyo ndiye ndugu wa Yesu. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa rafiki au ndugu wa Yesu, fanya mapenzi yake, kaa kwenye mapenzi yake, kaa timiza kile ambacho yeye anataka kifanyike. Ukifanya, tukifanya, tumekuwa rafiki zake. Tena anasema tumekuwa rafiki zake, rafiki zake wa milele, rafiki wake, rafiki zake duniani na hata mbinguni. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Ni Yohana 15:14. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kwa hiyo sisi ni rafiki wa Yesu, lakini urafiki wetu kwa Yesu unatambulika au unathibitishwa kwa kitu kimoja tu, kwamba tunafanya mapenzi yake, tunaifanya kazi ya Bwana Yesu. Tukifanya kazi ya Bwana Yesu, hapo Tunaitwa rafiki wa Yesu, tumesaini, tumeingia mkataba. Kwa hiyo mkataba wetu na Yesu ni kuifanya mapenzi yake, ni kuifanya kazi ya Mungu Baba, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hakuna kazi nyingine bora, kubwa, muhimu, pekee duniani istahilio au ifaayo, ni kazi, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu peke yake. Na tunahangaika wakati mwingine kwenye dunia, na watu wana mambo mengi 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 kwenye ulimwengu sasa. Kuna vitu vingi. Laiti kama tungeendelea kukumbuka na kuzingatia kila tuamkapo, kila tuamkapo, kila tuendapo, kwamba nataka kufanya kazi ya Mungu, nataka kumpendeza Baba wa mbinguni, nataka nimfurahishe Mwokozi wangu Yesu, asubuhi, mchana, jioni, usiku, milele milele. Tungezidi kuona mambo makubwa mno. Jina la Yesu litukuzwe. Yohana 7:17. Yohana 7:17. Tuangalie tena hapo Yohana sura ile ya 7 na mstari wa 17. Anasema kitu kingine. Yesu anatufundisha mambo makubwa mazuri. Jina la Yesu litukuzwe. Anasema hapa katika 17, 7:17 Yohana anasema, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu, au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu, au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Mstari wa 18, yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu, wala ndani yake hamna udhalimu. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ili tujue habari njema, ili tuwe na uhakika na Yesu zaidi, ili tuendelee kuwa watu wa uhakika na kile alichokileta Yesu na kile anachokitaka, ili tuwe na uhakika kwamba Mungu yupo, ili tuendelee kutimiza mapenzi yake, ili tuendelee. Anasema kwanza, anasema mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale kile Yesu alichokileta. Ili tujue vizuri kile ambacho Yesu alikileta, kile ambacho Yesu alikijia, lazima tuyatafute mapenzi ya Mungu. Tukifanya mapenzi ya Mungu tutajua vizuri au tutamjua Mungu vizuri. Ili tumjue Mungu vizuri, tuifanye kazi yake. Utaona miujiza, ulinzi, utaona mambo makubwa yakifanyika kwako. Sasa katika taabu tunazopitia na ukosefu wa fedha, misukosuko, madhoruba mbalimbali, tunachotakiwa kukifanya ni kumfurahisha Bwana Yesu. Katika hayo tufanye kazi yake, tufanye mapenzi yake, tuyafanye mapenzi ya kwake tu. Tukiyafanya mapenzi ya kwake tutaona. Labda niendelee, kabla sijaendelea niseme mapenzi ya Mungu ndio nini? Mapenzi ya Bwana ndiyo yepi? Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Na hii inathibitishwa na Yesu, niifanye kazi ile. Chakula changu ndio hiki, niyafanye mapenzi, niifanye kazi ya Mungu, niyatende, nifanye kitu Mungu anataka. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, saa zote, sekunde zote, akili, ufahamu, macho, nafsini mwetu, maishani mwetu, tufanye. Kwa hiyo nini mapenzi ya Mungu? Ni kazi ya Mungu. Yaani kuifanya kazi ya Mungu duniani ndiyo mapenzi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Yaani ukiwa unaendesha gari ujue unafanya, lakini ufanye kwa mapenzi ya Mungu. Ukiwa shambani unalima, ujue kwamba lazima ujue uko ndani ya mapenzi ya Mungu, uwe unafanya kazi ya Mungu. Akili zetu zihangaike kufanya kazi ya Mungu, magari yetu yafanye kazi ya Mungu. Tuhakikishe hayapo kwenye kazi ya shetani wala ya dunia, yanafanya cha Mungu, yanafanya, yani maana yake yanafanya kinachomtukuza na kumpendeza Mungu. Kama ni gari linabeba mizigo ya biashara, hiyo biashara ndani yake Mungu anatukuzwa.
Hiyo biashara ndani yake Mungu anasifiwa. Hiyo biashara ndani yake Mungu anaonekana. Uwezo wa Mungu, yani kile cha Mungu kionekane kila mahali. Kwenye mifugo yetu Mungu aonekane. Kwenye ofisi zetu Mungu aonekane. Ionekane kazi ya Bwana inafanyika. Wewe mwanasiasa, wewe kiongozi wa nchi, uonekane una kitu cha Mungu, yani kwamba unaongoza kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi ya kwako wala ya watu wala ya chochote wala ya vyovyote, bali kwa sababu hicho ulicho nacho ni cha Mungu, unafanya cha Mungu, unampendeza Mungu muumba na aliyeweka watu wote na vitu vyote tunavyoringia saa nyingine kama vile ni vya kwetu. Watu wanakuwa na kiburi na jeuri, hawajajua. Nafikiri ni kutokujua ama ni kuamua tu, ni kuweka ushupavu. Lakini mapenzi ya Mungu lazima yani kazi ya Mungu tuifanye, iwe tuwe ndani ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kazi ya Mungu, kufanya kinachompendeza Mungu. Kazi ya Mungu ni maana yake ni kufanya kile kinachomtukuza, kinachompendeza. Yani asubuhi, saa zote, kwa mioyo yetu na kwa kila kitu tumfanye ambacho tunajua hiki kinamfurahisha Baba wa mbinguni. Hakimchukuzi, hakimfanyi akasirike, bali kinampendeza. Kile kinachompendeza Mungu ndiyo mapenzi ya Mungu. Tatu, kile anachotaka Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kile Mungu anataka. Yaani kile kinachomfurahisha, kile kinachombariki, kile ambacho akiangalia anasema naam, mwanangu amenipendeza, mwanangu ametii. Utii, unyenyekevu, upendo, hayo ndio mapenzi ya Mungu. Utakatifu, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, kufanya kwa utakatifu, kwa haki, kwa upendo, kwa unyenyekevu, mtu mtii, watu watii. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni nini? Ni hayo: utakatifu, utii, au niseme neno moja, kazi ya Bwana ambayo alileta au ambayo anataka tufanye. Kile Mungu anachotaka tufanye, hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Yesu anasema mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, habari ya kile Yesu alicholeta, habari za kufa msalabani. Msalaba kwa wengine ni upuzi, Biblia inasema. Kwa wengine msalaba ni upuzi. Habari za kuokoka, habari za kusema Mungu amesema, habari za kiroho kwa wengine ni ujinga, hawaelewi. Wanaona kama unaongea vitu havipo. Wengine wanaweza kuambia una uhakika gani? Wengine wanaweza kuambia nani anaweza kuokoka duniani hapa? Hakuna mtu anaweza. Inawezekana kuokoka kupo, na ndicho Yesu alikileta, watu waokoke. Watu waokoke, ndicho Yesu alileta, ndicho Yesu alikujia. Kwa hiyo mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hatafuti utukufu wake mwenyewe, anatafuta utukufu wa kidunia. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu, yaani yeye anayefanya yanayoyasikia kutoka moyoni mwake mwenyewe bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu anasema huyu hawezi kuyafanya, hafanyi mapenzi ya Mungu, anafanya mapenzi ya dunia, anafanya ya kwake, anafanya mambo ya kwake. Kwa hiyo mtu ambaye anasikiliza anachokitaka Mungu, maanake anafanya mapenzi ya Mungu. Mtu akipenda kuyatenda, lakini yeye anenaye usinene, maanake unachokisema, unachokiongea, usiongee ambacho umejiamulia. Kwa sababu kwenye kuongea ndio kwenye kutenda. Mtu anatenda kuongea vile anavyoongea, maanake ndicho kiko ndani. Kwa hiyo tusifanye kwa njia zetu tu, kwa namna zetu, tufanye sawasawa na tulivyosikia. Na Yesu anasema vile ninavyosikia kwa Baba ndivyo ninavyotenda. Yesu anasema vile anavyosikia, vile alivyosikia kutoka kwa Baba wakati huo akiwa katika mwili, sababu yeye ndio Baba mwenyewe. Vile alivyosikia alipokuwa katika mwili, vile alivyosikia. Maana hapo anatuonyesha sisi walio katika mwili tufanye nini? Tusikie kutoka kwake ili tufanye kutoka kwake alichokitaka yeye. Tusikie na tufanye. Maanake tunaweza tukasikia tusifanye. Ukisikia usipofanya, maanake huo ni ukaidi, ni uasi, Tayari ni muasi, mkaidi. Basi anasema kazi, mapenzi ya Mungu ni kile anachotaka Mungu, sio kile tunachotaka sisi, bali ni kile anachotaka Mungu. Tufanye anachokitaka Mungu, tufanye anachokihitaji Mungu. Hapo tunamfurahisha, hapo tunampendeza. Kila jambo kubwa kati ya mambo makubwa, au niseme kati ya jambo kubwa na muhimu la sisi kulifanya duniani ni mapenzi ya Mungu. Hakikisha unayafanya mapenzi ya Mungu kila siku na kila wakati na kila saa. Hakikisha kwamba ulalapo na uamkapo, uwazapo, unenapo na utendapo, unafanya kinachomtukuza Mungu Baba wa mbinguni. Ni muhimu sana wakati tulio nao, mazingira na hali ilivyo sasa, tuhakikishe tunamtukuza Bwana Yesu. Mungu anatukuzwa hapa, mapenzi ya Mungu yanafanyika, lile la Mungu linatendeka wakati wowote, katika hali zozote. Jina la Yesu na litukuzwe. Kuna umuhimu wa kujichunguza kila siku na kila wakati, kujihakikishia, je, leo nimempendeza Yesu? Je, leo nimemfurahisha Baba wa mbinguni? Hii ni muhimu sana kila wakati tujue. Warumi 12:2. Ni muhimu sana tujue, ni muhimu sana kufahamu. Hakikisha unajichunguza, unajikagua. Tuendelee kujikagua wapendwa, tuweze kujua kwa hakika wakati wote kwamba tunamfurahisha Baba wa mbinguni, kwamba tunamtukuza Baba wa mbinguni, kwamba tunamfurahisha Baba wa mbinguni, na siku zote yeye anatukuzwa na kusifiwa. Basi Warumi 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, tuangalie mstari wa pili sasa. Mstari wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na matakatifu. Tupate kuwa na uhakika ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, kwamba sasa miili yetu tuitoe kuwa sadaka kwa Bwana, kuwa dhabihu kwa Bwana, kuwa chombo cha kuitenda kazi ya Bwana. Ndipo tutazidi kuyajua mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu, na kumfurahisha Baba na kumpendeza Baba. Kwa hiyo hakikisha kila siku unayafanya mapenzi ya Baba, kazi ya Bwana. Oh, tusifuatishe namna ya dunia. Namna ya dunia ina mapenzi ya dunia. Tusifuatishe namna ya dunia. Na watu wengi sasa wamevurugwa, na hasa kwetu vijana. Sisi vijana tumeangalia sana namna ya dunia. Namna ya dunia inavyokwenda imevuta wengi kufanya yale ya dunia, imevuta wengi kuenenda na dunia. Wengi wanaendeshwa na kuongozwa na dunia, wanafanya kile ambacho dunia inataka. Sasa Mungu hajatuweka duniani tufanye mapenzi ya dunia. Mungu hajatuweka duniani tufanye kile dunia inataka. Mungu ametuweka duniani tufanye kile Mungu anataka duniani. Aliyeiweka dunia tumfuate, tumsikilize, tumpendeze, tuifanye kazi yake kwenye dunia. Ametuweka kwenye dunia ili tuyatende ya kimbingu, sio ya kidunia. Tusisikilize dunia. Dunia ina Mungu wake, Ibilisi na shetani, muongo, mdanganyifu, roho inayoendelea endelea wakati wote. Basi tuwe makini tusije tukadanganyika, tusifuatishe namna ya dunia. Nazidi tena kusema na kusema, kuna mitindo mingi, mapambo mengi na vitu vya kuvutia vingi vinavyoendelea kuzaliwa kila siku au kutengenezwa viwandani au kufanywa. Angalia sasa hivi kuna maroboti, kuna masanamu. Hayo ni masanamu. Sasa unaweza kuona ukafikiri tu ni kitu tu cha kawaida. Yeye ni masanamu. Tayari ni masanamu. Na watu wanayapenda. Na watu, kuna vitu vingi vinaendelea. Tusivurugwe ufahamu, akili na nia zetu kwa jambo lolote, kwa namna yoyote, ila tuhakikishe kwamba tumekamatwa na mapenzi ya Mungu, tumekamatwa na kazi ya Bwana, tumekamatwa kujua nini Mungu anachotaka au kinachompendeza wakati wote. Kwa hiyo tusifuatishe namna ya dunia, bali tujue hakika mapenzi ya Mungu ni yepi, yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na ukamilifu. Tujue, tufahamu. Kwa hiyo inatupasa kutambua, inatupasa kutafuta. Tafuta, tafuta mpendwa. Kazi moja kubwa na ya pekee ndiyo hiyo. Kazi moja kubwa na ya muhimu ndiyo hiyo. Kazi kubwa anayoiangalia Mungu, anayoitafuta kwamba tumefanya nini, ni hiyo. Tuangalie kumpendeza sana na kumtukuza sana. Thesalonika wa kwanza 4, Thesalonika wa kwanza 4:3-4. Thesalonika wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 3 na 4 anasema, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Nini? Kutakaswa kwetu, tuepukane na uchafu wa dunia, uovu wowote. Tusichafue miili, tusichafue mavazi. Usichafue vazi lako. Ili tumtumikie Mungu lazima tuwe na mavazi safi. Yaani mwili wetu uwe safi, mwili huu uwe msafi, nafsi, fikra ziwe safi, takatifu, ili tumtumikie Mungu. Ili tuingie kwenye kazi ya Bwana tunapaswa kuingia na vazi lililo safi, lililo jema, zuri. Tusiingie na vazi ambalo ni chafu. Hatuwezi, hatutaruhusiwa. Kwenye kazi ya Bwana inahitaji kuvaa vazi jeupe. Mwepukane na uchafu, takaswe. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili. Mwili usikudanganye, mwili usikuvute ukafanya mapenzi ya mwili, ukafanya mwili unavyotaka, bali fanya Roho Mtakatifu anavyotaka, sasa na siku zote zote zote. Amen. Bwana akubariki, Bwana akuangazie nuru za uso wake. Inua mkono wako kwa Baba, mwambie Roho Mtakatifu, sema pamoja nami, ninaomba uniguse, uniwezeshe niweze kuyafanya mapenzi ya Baba sasa na hata milele. Roho Mtakatifu, naomba nijaze ufahamu, niweze kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Baba. Sema, nakataa kufanya mapenzi yangu, nahitaji kufanya mapenzi ya Baba. Nakataa kufanya mapenzi ya dunia, nakataa kufanya ya ulimwengu huu. Nitafanya ninayoelekezwa na Mungu kwenye ulimwengu huu. Roho Mtakatifu niwezeshe ili nifanye kile Mungu Baba anataka wakati wowote wa maisha yangu. Nisifanye ninachotaka mwenyewe, nisifanye wanachotaka watu kinyume na mapenzi ya Mungu, bali nifanye kile Mungu anachopendezwa nacho kwa wanadamu. Roho Mtakatifu, nijaze uwezo wa kuona, wa kujua, wa kufahamu, niweze kwenda katika njia ya Bwana, nisiende katika njia ya ulimwengu, bali katika njia ya Mungu mwenye enzi. Asante Mungu wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Ninasikia kuomba na mtu ambaye unatamani kuokoka sasa, kwamba unahitaji kuingia kwenye mapenzi ya Mungu tu, unaachana na mapenzi ya dunia na uovu wote, na unasema nataka niokoke. Sema sala hii: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunifilia msalabani. Asante Mungu Baba kwa damu ya Yesu. Ninaomba sasa jina langu likafutwe kwenye kitabu cha hukumu, jina langu likaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Leo nimeamua kuingia kwako Bwana Yesu, naomba nipokee wewe, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu, nikutumikie wewe Yesu, nisitumikie dunia tena wala shetani tena. Shetani, ondoka kwangu, nimekukataa na kazi zako zote. Roho Mtakatifu, ingia kwangu, nitawale kabisa wakati wote. Asante Mungu Baba kwa kunipenda, nijaze na Roho wako milele. Yesu, niwezeshe kwa uweza wako. Amen. Bwana akubariki na kukujaza nguvu na uwezo. Endelea kuomba. Naomba sasa, wewe ambaye kuna jambo linakutesa moyoni, kuna jambo limekulemea kwenye fikra, kwenye moyo, kuna mateso na maumivu na magonjwa na hali yoyote ile ambayo si sawasawa, ninaiamuru katika jina la Yesu Kristo ikutoke, Iachie mwili wako ikutoke, iachie nafsi yako ikutoke. Yesu akuponye sasa. Unaposikiliza amini, usiangalie tu, ingiza ndani, nenda kwa jinsi ya Roho, maana huduma hii ni ya Roho, na Bwana anakuponya kwa uweza wake. Katika Roho unaponywa, katika Roho unapokea. Imani ni kuwa na hakika. Asante Yesu, naomba uponyaji kwa nafsi inayoteseka na maisha yake. Naomba uponyaji kwenye ndoa yake, naomba uponyaji kwenye kazi zake, naomba uponyaji kwenye nafsi yake, naomba uponyaji kwa watoto wake, naomba uponyaji kwenye familia yake, naomba uponyaji kwa watoto, naomba uponyaji kwenye biashara anayofanya, kwenye shamba lake, kwenye mifugo yake. Naomba nguvu itokaye juu imsaidie apate kuvuka toka kwenye mateso na kushindwa, apate kushinda. Baba, naomba rehema, nguvu ya dhambi ikashindwe sasa. Damu ya Yesu imtakase mtu huyu, naomba aponywe sasa, ajazwe neema na amani, afunguliwe kutoka vifungo vya uharibifu, akajazwe Roho, akajazwe Roho kwa jina la Yesu. Ugonjwa ukuachie kwenye miguu, kwenye figo, kila aina ya kansa, kila aina ya ugonjwa wa kisukari na mapepo yaliyoachiliwa, maroho ya kurithi na magonjwa ya kurithi, vunjika, ondoka, mwachie haraka mtu huyo awe mzima sasa. Nimeamuru katika jina la Yesu, kifungo chochote na giza toka, mwachie mtu huyo sasa, ainuke na kuwa na uzima na afya njema na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uweza wako. Naomba ndani ya mtu huyu akajue, akafahamu na akapende kuyafanya mapenzi yako. Tujaze neema yako, tuendelee kutafuta siku zote kuyafanya mapenzi ya Baba, kuyatenda mapenzi ya Baba, kuifanya kazi yako wakati wote. Baba, wajalie vijana, wawezeshe vijana na waombea vijana, wajaze Roho wako, wajue kazi ya Bwana, wajue njia ya Bwana, wajue kusudi la Bwana kuwaweka duniani. Ninaomba gusa kijana kila moja, kila moja kwa Roho wako, kwa sauti yako, katika jina la Yesu. Gusa na kuponya vijana, vijana waponywe kwa neema yako, wainuliwe sasa, wavikwe nguvu na uwezo, wapate kukutukuza, wapate kulishangilia jina lako. E Baba, waguse nafsi zao, akili zao, mioyo yao. Naomba uweza wako wavute, wavutwe, wakae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yao. Amen. Mungu na akubariki na kukupa neema, uendelee kumtumikia siku zote katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka jambo la muhimu pia, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel. Ukiangalia hapo kwenye simu yako kuna mahali amekuandikia subscribe, kuna kengele, bonyeza hapo ili uendelee kupokea huduma hii mara kwa mara, kila kinachoendelea utapata. Lakini pia ni kwa utukufu wa Bwana Yesu jambo hilo. Kumbuka pia kushare, kulike na kucomment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Na kumbuka kutuombea Nuru Ministry. Tuna huduma ya kwenda vijiji na vijiji na hata mijini tutafanya. Tuombe, tuombe. Tunahitaji watu watakaotuombea, tunahitaji watu watakaotoa sadaka. Kazi hiyo ni kubwa, inahitaji fedha nyingi, fedha nyingi, sio kidogo. Kwa hiyo shiriki unavyoweza kushiriki kwa utukufu wa Mungu Baba tu. Namba ambayo unaweza ukatumia kwa jambo lolote jema unalotaka kufanya, kuwasiliana nami na kushiriki kwa sadaka. Namba ni hii 0787 62 75 91. Nairudia tena namba hiyo ya Airtel na jina litatokea Elimlinzi Jeremia Mbise. Ni 0787 62 75 91, na namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom, nairudia 0762 282 439. Karibu sana na Bwana akubariki. Mwezi wa 10 tunaelekea tena kwenye huduma huko vijijini. Tutaendelea kukupa taarifa ni wapi na wapi, tutakupa taarifa zote. Bwana awe pamoja nawe sasa na milele. Amen.